Tunaendelea na darasa letu. Sasa hapa tumeshaiwasha kama nilivyowaelekeza. Sawa. Sehemu ya kuwasha ni wapi? Ndio sasa wewe uko darasani hapa.
Ah, kumbe
Natia. Sehemu ya kuwasha ni hii. Subiri niwake.
nimeshaipauza.
Kamera yetu ishawaka. Sehemu ya kuwasha kama tunavyoona. Haya, nimewaambia kuna sehemu ya kuzoom ambayo ni hii hapa. Unaweza zoom in au zoom out. Lakini pia sehemu ya kuzoom nyingine ni hii hapa juu, unaweza zoom in na zoom out. Na pia hii ring pia ni inatumika kuzoom in na kuzoom out. Sawa. Vile uzingatia hapa, ukishawasha kamera yako, angalia mwanga, lakini pia angalia focus. Vitu viwili. Focus, sehemu ya focus ni hii, sehemu ya mwanga ni hii hapa, unaweza kupunguza au kupandisha kulingana na jinsi na hali ya location yako. Lakini pia kitu kingine, hakikisha kamera yako inakuruhusu kufanya movement. Movement kwa maana gani? Kwamba unaweza kwenda kushoto, ukaenda kulia, ukaenda kushoto, kulia. Lakini pia sehemu yao ya kuegeza ni hapa. Hapa ndo inakuruhusu wewe uende kushoto na kwenda kulia hii hapa. Pia sehemu nyingine hii hapa. Hii hapa unaiegeza kwa ajili ya kuruhusu wewe kupandisha, kushusha chini au kupandisha juu. Sawa. Kwa hiyo vitu ni vitu vya muhimu. Hakikisha kamera yako inashuka, inapanda, inaenda kushoto, inaenda kulia. Una zoom out, una zoom in, focus iko sawa.
Ngoja kameramani aje afunge na wewe kafunge pale. Maana alikuwepo kwenye kamera mwanzo mwisho. Atusaidie kufunga hiyo matairi. Haya. Funga hayo matairi. Kameramani. Hayo matairi hakikisha unayalegeza pia. Maana haya matairi okay. Sawa. Toa matairi. Haya, weka kwenye mfuko wake. Haya, weka kwenye matairi yako. Weka vizuri. Funga kabisa. Tayari? Sasa hapo unaweza ukaweka vizuri. Ndugu wapenzi watazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa namna ya kufunga kamera na